Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Lenye madhumuni ya kunipongeza na kupongeza serikali ya awamu ya 8 kutimiza miaka 4. Tatu, nitumie fursa hii kuwashukuru watoa mada wetu kwa kazi kubwa, kazi nzuri walioifanya ya kutuelimisha katika maeneo mbalimbali. Na hatimaye nikushukuruni nyote mliohudhuria, kila mmoja kwa nafasi yake, kwa kuja kuhudhuria katika kongamano hili muhimu, kongamano ambalo lina madhumuni ya kuzindua rasmi vile vile maadhimisho ya kutimiza kwa miaka 4 ya serikali ya awamu ya 8. Nasema asanteni sana, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la heri. Sasa kama nilivyosema, madhumuni ya kongamano hili ni kuzindua maadhimisho ya kutimiza miaka 4 ya uongozi wa serikali ya awamu ya 8. Natoa shukrani nyingi kwa jumuiya ya wazazi kwa kuwa sehemu ya maadhimisho na kuwa ya kwanza katika siku ya ufunguzi wa maadhimisho haya. Mheshimiwa mwenyekiti wenu alisema hapa kwamba mliazimia kufanya kongamano hili hapa Zanzibar, na kwa kweli nyinyi mmekuwa wa kwanza katika siku hii ya leo ambayo tunaanza rasmi maadhimisho ya kutimia miaka 4 ya serikali yetu. Mwaka jana UWT walifanya maadhimisho ya kutimiza miaka 3 ya serikali yetu, na umoja wa vijana nao walifanya jambo kubwa siku si nyingi zilizopita. Tukawa tunajiuliza, umoja wa wazazi wataweza kujibu mapigo haya? Leo nataka niseme umoja wa wazazi kwa kweli mmefunika, hongereni sana. Kongamano hili awali lilipangwa lifanyike katika ukumbi wa Dimani kule, lakini ikaonekana kwamba watu, umati huu utakuwa mkubwa, hatutotosha. Tukaamua kwamba kongamano hili tuje tufanyie hapa Verde, na kila nikitupa macho naona bado kuna watu wengine hawajakaa kwa wingi wenu. Hongereni sana, mmefanya kazi nzuri, tunakushukuruni sana kwa kazi kubwa mnazozifanya ya kukijenga chama chetu na jumuiya zetu. Hongereni sana. Sasa kwa kuwa nimeamua kutozungumza hotuba yoyote na kwa kuwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi umeshaelezwa kwa ufasaha katika angalau sekta kadhaa zilizozungumzwa hapa, mimi niseme machache tu ya kwamba mkataba kati ya wananchi na vyama vyetu vya siasa ni ilani ya uchaguzi. Sisi wana CCM tulikuwa tuna ilani yetu tuliyoinadi mwaka wa 2020, na kwa kweli tumefanya kazi ya kuitimiza kwa kiwango kikubwa, na kuna baadhi ya sekta tumevuka kama ambazo zimeelezwa hapa, sekta ya miundombinu, sekta ya elimu, sekta ya afya tumevuka. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivunia utekelezaji wetu, na mimi napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru uongozi wa jumuiya hii ya Umoja wa Wazazi na nyote mliohudhuria hapa kwa kutupa moyo wa kwamba kazi tunazozifanya ni kazi ambazo tumetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kubwa katika ilani ilikuwa ni kudumisha amani na utulivu. Wengi wamesema hapa kwamba bila amani na utulivu na umoja katika nchi ni vigumu sana kupata maendeleo ya aina yoyote. Na nyinyi ni mashahidi wa hali ilivyokuwa siku za nyuma. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nchi yetu ina amani, ina utulivu, ina umoja.
na ndio maana tumeweza kupata mafanikio haya tuliyoyapata. Lakini nyanja kadhaa tumefanya vizuri sana. Kwenye sekta ya uchumi kwa ujumla wake, kwa kweli takwimu zinaonyesha kwamba uchumi wetu umekuwa kwa kiwango kikubwa. Lakini kwenye sekta ya miundombinu kama ilivyoelezwa na Dr. Khalid pale, hakupata muda wa kutosha. Lakini maeneo ambayo tumetekeleza ilani katika miundombinu ni mengi na ni makubwa mno, na kwa kweli tumevuka ile ilani ilivyokuwa inatutaka. Huduma za jamii kwa maana ya elimu, afya, tumefanya mambo mazuri sana kama walivyosema mawaziri, na vile vile tumefanya mambo mengi kwenye uwezeshaji wananchi kiuchumi. Tumewawezesha makundi mbalimbali, lakini tumeongeza mishahara ya wafanyakazi wa serikali, tumeweza kuongeza pensheni za wastaafu wa umma, tumeweza kuongeza pensheni, kiwango cha pensheni ya jamii. Kwa kweli tuna kila sababu ya kujivunia mafanikio haya na tuna kila sababu ya kurudi kwa wananchi kuwaomba watuchague tena, kwa sababu yale tuliyoahidi tumetimiza na ziada. Kwa hivyo kazi iliyo mbele yetu, ndugu zangu wa Umoja wa Wazazi, yote yameshasemwa, lakini tunayo kazi ya kufanya. Nayo ni mambo mawili ambayo ningependa niyakumbushe leo hapa. La kwanza ni kuhamasisha wanachama wetu, wapenzi wetu kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura. Uchaguzi ni kura, na uchaguzi haufanywi kule Oktoba. Uchaguzi unafanywa sasa wakati wa wakati wa uandikishaji wa daftari la kupiga kura. Mtu akikosa kujiandikisha sasa hawezi kuja kupiga kura. Kwa hivyo tunachoomba, na hii ningependa nilitoe kama agizo kwa Umoja wa Wazazi na jumuiya nyingine zote na chama kwa ujumla, kwamba wakati ukifika wa uandikishaji wa awamu ya pili ya daftari la wapiga kura, tuhakikishe hakuna mwanachama wetu, hakuna mpenzi wetu, hata sisi wenyewe, wakati mwingine hata sisi wenyewe viongozi tunajisahau, hatuandikishi kwenye daftari la kupiga kura. Ningeomba safari hii asibaki mtu hata mmoja ambaye hatakuwa ameandikishwa. Tuichukue hii kama changamoto, maana awamu ya kwanza tulifikia asilimia fulani, lakini ningependa nione ile asilimia ingekuwa kubwa zaidi. Hatujachelewa, tuna awamu ya pili. Awamu ya pili tuhakikishe watu wote ambao wanastahili kuandikishwa waweze kuandikishwa, na hii iwe kazi yetu sote, ili tuhakikishe kura tutakazokuja kuzipata zitakuwa ni nyingi mno, ili kuondoa manung'uniko na malalamiko. Wakati mwingine kura zikipishana kidogo, watu wanaleta dhana. Safari hii tuwaonyeshe kwamba kura tutazoachana nazo zitakuwa nyingi mno. Na kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu tuna uhakika chama chetu ni kikubwa, tuna uhakika wanachama wetu ni wengi, tuna uhakika sisi tunajua uchaguzi kila mwaka, kila wakati wa uchaguzi tunajipanga vyema. Tuendelee kujipanga vyema ili tuweze kupata kura ambazo zitakuwa hazina mashaka ya aina yoyote. Lakini la pili ambalo nataka kulihamasisha ni swala zima la wananchi kujitokeza kupiga kura siku ya kura. Kwa nini nasema hivi? Imeonekana kwenye takwimu kwamba mara nyingi si watu wote wanaopiga kura. Unaambiwa asilimia fulani, tena asilimia zinakuwa kubwa, hawakujitokeza kupiga kura. Hiyo ni kasoro kubwa ambayo lazima tuishughulikie vilivyo. Wanapokuwa wamejiandikisha watu wenye kupiga kura labda 600,000, ukiambiwa 10% hawakwenda kupiga kura, hao ni watu 60,000. Ni idadi kubwa sana, na hususan kwa huku Zanzibar. Kwa hiyo tungeomba safari hii tuhakikishe kwamba watu wote siku ya kura wanakwenda kupiga kura. Sasa hiyo ni kazi yetu sisi chama na jumuiya zake kuhakikisha hilo linafanyika. Ndugu zangu, nimepokea maombi yaliyotolewa na jumuiya yenu kupitia mwenyekiti wenu. Moja lilikuwa ni kwamba anaomba kiwanja ambacho sasa hivi jumuiya inatumia hapa Zanzibar wakabidhiwe rasmi waweze kujenga Ofisi ya ghorofa 4, ofisi ya kisasa inayoendana na hadhi ya jumuiya ya wazazi. Nimelipokea ombi hili na napenda nikuhakikishie mwenyekiti na wajumbe wote kwamba ombi hili tunalikubali. Tutafanya taratibu zinazotakiwa ambazo ni kupitia kwenye baraza la wadhamini ili muweze kukabidhiwa rasmi eneo hilo, na nikupongeze mwenyekiti kwa kufikiria makubwa. Umesema vyema sana. Ukifikiria kujenga kibanda utajenga kibanda. Ukifikiria kujenga ghorofa 10 utajenga ghorofa 10. Nyinyi mmefikiria kujenga kitu kikubwa, mimi nakuungeni mkono na nitakuwa bega kwa bega na nyinyi wakati wa ujenzi huo, ili jumuiya ya wazazi hapa Zanzibar iwe ina ofisi yenye heshima ya jumuiya hii. La pili uliloomba ilikuwa ni kwamba sasa wakati umefika chama kiangalie uwezekano wa kuongezewa viti vya katika mabaraza yetu ya uwakilishi. Hili kama ulivyosema ni kwamba ni maamuzi ya vikao, lakini tumelipokea, tutakutana kwenye vikao na hili ni jambo jema ambalo linazungumzika kwa kweli. Naomba nihitimishe kwa mara nyingine tena kutoa shukrani zangu za dhati kwenu nyote mlioacha majukumu yenu mbalimbali na kufika hapa na kuujaza ukumbi huu kama tunavyoona. Kwa kweli jumuiya ya wazazi mmefanya kazi nzuri, hongereni sana. Lakini vile vile nitumie fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa kutoa azimio la kunipongeza mimi pamoja na watendaji wote wa serikali kwa kufanya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi vizuri. Asanteni sana. Tumelipokea azimio mlilolitoa kwa mikono miwili. Tumepata moyo mkubwa sana. Unapofanya jambo mwenzako akaliona akakupongeza, kwa kweli inakupa moyo. Wazazi mmekaa, mmeamua kutoa azimio la kutoa pongezi, na mimi nasema kwa niaba ya wenzangu watendaji wote wa serikali tunashukuru sana, asanteni sana kwa wazo hili jema. Aidha, napenda kutoa shukrani zangu kwenu kwa pongezi nyingi mlizozitoa kwa kutupa moyo na kutupongeza kwa utekelezaji mzuri wa ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Hapa kipekee nichukue fursa hii na mimi kumpongeza na kumshukuru sana Makamu wa Pili wa Rais akiwa kama mtendaji mkuu kwa kunisaidia katika kazi hii ambayo tumeifanya kwa kiasi kikubwa sana. Tumetimiza yale ambayo yako kwenye ilani. Aidha, nichukue fursa hii nishukuru jumuiya kwa kuja na mchango wa fedha kwangu kwa ajili ya kuchukua fomu ya kugombea urais. Nasema asanteni sana, mmenipa faraja kubwa sana. Nashukuru sana kwa kunipa kiwango hicho cha shilingi milioni 1, na nyingine zimechangwa pale sijui ngapi, tutazijua baadaye. Lakini tunachosema ni kwamba hamuwezi kujua kwa kiasi gani jambo hili limetupa moyo, limetupa matumaini. Kwa kweli kazi hii ni ngumu, na unapopata wenzako wakawa wanakupongeza kwa kazi hiyo, basi unapata moyo, unapata matumaini. Maana kukosoa ni rahisi kuliko kusifia. Kwa hiyo wakati wote unasikia watu wanavyokosoa tu, hususan kwenye mitandao ya kijamii. Lakini tunasema na viongozi wa dini wametuambia, kama huna adui ujijue hujafanya kitu. Watu wenye mafanikio ndio watu wanaokuwa na maadui. Hasad inakuja pale ambapo unafanya mambo makubwa, mambo mazuri, ndio unahusudiwa. Kama hujafanya kitu, mtu akuhusudu kwa lipi?
Kwa hivyo kila wakisema sisi tunapata moyo, tunaona kabisa kwamba tumewashika pabaya. Maana leo ndugu zangu, wakisimama watasema nini kwenye elimu? Watasema nini kwenye afya? Watasema nini kwenye barabara? Watasema nini kwenye uwezeshaji? Watasema nini kwenye bandari? Watasema nini kwenye airport? Alimradi hawana la kusema popote pale. Naomba nimalizie kwa kutoa shukrani nyingi kwa zawadi mlionipatia.
Acha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.